For our preacher tonight, thank you. Welcome.
Amen. If you know Jesus loves you, wave your hand nice and
Kama unajua Yesu anakupenda, nipungie mkono.
If you know God really loves you, wave both of your hands nice and
Kama unajua Mungu anakupenda, fanya mikono yako miwili hivi.
If you know God has the best plan in your entire life for you, jump.
Kama unajua Mungu ako na mpango mwema maishani mwako, ruka.
Amen.
Amen.
I'd like to thank you so much for coming out to our final night here
Ningependa kuwashukuru kwa sababu ya kuja katika mkutano wa leo
in Kitengela Crusade.
hapa katika crusade ya Kitengela.
God has a special plan for your life tonight.
Mungu ako na mpango spesheli kwa ajili ya maisha yako.
God's going to meet you in a special way tonight.
Bwana Mungu ataenda kutembelea kwa njia spesheli.
I believe God's going to speak into every person's life tonight.
Naamini ya kwamba Mungu ataenda kunena na maisha ya kila mwanadamu siku leo.
So listen to his voice.
Hivyo basi sikiliza sauti yake.
Be listening not just to my voice, but listen to the voice of God.
Usisikilize sauti yangu, lakini sikiliza sauti ya Mungu,
Because he is going to show up in your life tonight.
kwa maana ataenda kujitokeza katika maisha yako.
In Jesus' name.
Amen. Katika jina la Yesu tuombe.
Let us pray. Heavenly Father, I thank you, you love us so much.
Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa maana unatupenda sana.
Thank you for revealing your love to us.
Asante kwa kufunua upendo wako kwetu.
Speak into our lives.
Nena na maisha yetu,
Help us to hear your voice.
tusaidie kusikia sauti yako,
Help us to follow your leading.
tusaidie kufuata mwongozo wako,
For you are a good Father,
kwa maana ni Baba mwema
and you give good gifts.
na kwamba uko na vipawa vyema.
The Bible says, how much more will your heavenly Father give good gifts to those?
Biblia inasema, je, ni zaidi haje Mungu wetu wa mbinguni atatupa vipawa vyema.
Give us a heart to want to know you more tonight.
Tupatie moyo wa kutaka kukujua sana usiku wa leo.
Speak into our life.
Nena katika maisha yetu,
Change our life.
badilisha maisha yetu
And make us to look more like you.
na utufanye ili kwamba tukakae zaidi kama wewe, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
The words I'm about to say to you are not just my own.
Amen. Upendo wa Yesu utakuokoa, lakini si wangu tu.
Rather is the Father living in me who is doing his work. I do nothing on my own,
Mimi sijifikirii kwangu mimi,
but I speak just what the Father has taught me.
lakini nanena kile ambacho Baba anasema.
So listen to the words I'm about to tell you.
Hivyo basi sikiliza maneno ambao niko mradi kukwambia.
Blessed.
Amen.
Lord, if you are willing, you can make me clean.
Bwana, kama unataka unaweza kunifanya safi.
I am willing.
Ninataka
Be clean.
kuwa safi.
Be healed.
Pona.
Arise.
Amka. Nimepona.
I am healed.
Nimepona.
I am clean.
Nimesafi, nimekuwa safi. Nimekuwa safi. Nimekuwa safi. Nimekuwa safi. Nimepona.
Blessed. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Leo ufalme wa mbinguni.
Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Blessed, heri walio wapole,
Heri waliopona.
maana washashibishwa. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven.
Heri wale wanaosulubishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, maana ufalme ni wao.
Blessed are those who thirst for righteousness' sake,
Heri walio na kiu cha haki,
for they shall be filled.
maana watajazwa.
Blessed are the peacemakers,
Heri wale walio wa amani,
for they shall be called the children of God.
maana wataitwa wana wa Mungu.
Blessed are the merciful,
Heri walio na huruma,
for they shall obtain mercy.
maana watahurumiwa.
And blessed are those who are persecuted and insulted
Heri wale ambao wanasulubishwa na kushurutishwa kwa ajili.
for my sake. Rejoice and be exceedingly glad,
Furahia zaidi,
for great is your reward in heaven.
maana zaidi ni kipawa chako kilicho mbele.
For in the same way they persecuted the prophets who were before you.
Maana jinsi hiyo ndivyo walivyowatesa kuwashurutisha mitume.
You are the light of the world.
Nyinyi ndio mwanga wa dunia.
A light that hides underneath a basket cannot be hidden.
Nuru ambayo imefunikwa haiwezi ikang'aa.
But put your light on top of a candlestick
Weka taa yako juu ya kinara chake,
so that it might shine to the whole world.
ili kwamba ukaweze kuangazia dunia.
Do not worry about your life,
Usihofu kwa ajili ya maisha yako,
what you will eat, what you will drink,
kile utakachokula, utakachokunywa.
or about your bodies, the clothes that you wear.
Amen.
Is not life more important than food?
Je, uzima si zaidi kuliko chakula,
And the body more important than clothing?
na mwili zaidi ya roho?
Look at the birds of the air.
Angalia matazama ndege wa angani,
They don't sow or reap or gather into barns.
hawapandi wala hawavuni,
Yet your heavenly Father feeds them.
lakini Bwana wa mbinguni anawajaza.
And if that's how God feeds the birds that are here today and gone tomorrow,
Na jinsi Mungu anavyowalisha wale ndege,
how much more does he care about you?
je, ni zaidi aje anavyokujali wewe?
So why do you worry about the clothing that you wear?
Hivyo basi, mbona unajali kuhusu mavazi?
Look at the lilies of the field.
Angalia mimea
They do not toil or spin.
haifanyi chochote,
Yet I tell you, not even Solomon in all his splendor was clothed like one of these.
ila nakwambia hata Sulemani katika ufalme wake hakuweza kukirimiwa.
And if that's how God clothes the grass of the field
Na je, kama hivyo ndivyo Mungu anavyojali nyasi zinazotambaa chini,
that is here today and tomorrow is thrown into the fire,
ambazo zinachanua leo na kesho zinaangamia.
how much more will he care about you?
Je, zaidi aje anakujali wewe?
So why do you worry, saying, what shall we eat?
Mbona unajali ukiuliza nitakula nini?
What shall we drink?
Je, tutakunywa nini?
What shall we wear?
Je, tutavaa nini?
For your heavenly Father knows you need all these things.
Baba wa mbinguni anajua unahitaji haya.
But seek first
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu
the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
na haki yake, na haya yote mengine yataongezewa kwako.
Therefore, do not worry about tomorrow,
Hivyo basi usijali kuhusu kesho,
for tomorrow will take care of itself.
manake kesho itajijalia.
Each day has enough trouble of its own.
Kila siku ina tatizo zake.
For I am the way
Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
and the truth and the life. No one comes to the Father
Hakuna ajaye kwa Baba
except through me.
ila kwangu mimi.
You evil woman, let's go. Teacher,
Ee mwanamke, mwalimu, mwalimu,
teacher, this woman, she has been caught in the very act
mwanamke huyu amepatikana katika zinaa.
of adultery.
Alikuwa katika kitendo cha zinaa.
In the law of Moses,
Katika sheria ya Musa,
people should be stoned to death.
watu kama hawa wahitaji kupigwa mawe wakafa.
What do you say, teacher?
Mwalimu, wasemaje?
Stone her to death.
Mpige mawe, muue.
Kill her. Speak up, teachers. Get up and speak up.
Mwalimu, amka na uongee.
Speak up.
Mwalimu, zungumza.
Let he who is without sin
Wache yeye asiye na dhambi awe wa kwanza,
be the first to cast a stone at her.
awe wa kwanza kumtupia jiwe. Wote wameondoka, hakuna yeye aliyeweza kumtupia jiwe.
Woman,
Mwanamke,
woman, where are your accusers?
mwanamke, wale walio kutaka kukushutisha kwako,
Did not even one of them condemn you?
Usiku wa leo hakuna yeyote yule aliyekuhukumu.
Neither do I condemn you.
Hata mimi sitakuhukumu.
Now go.
Basi
Go and sin no more.
enda na usitende dhambi tena. Pigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya uamuzi wake. Amen.
Hallelujah.
Amen.
These were real stories in the Bible.
Hizi ni stori za kweli katika Biblia.
They really happened.
Zilitendeka.
Starting with the leper.
Kuanzia na yule aliyekuwa na ukoma.
He didn't know God's will.
Hakujua mapenzi ya Mungu.
See, some of you might be here tonight and you might not know God's will for you.
Na unajua wengine mko hapa na labda hamjui mapenzi ya Mungu.
But see, there's some things in the Bible
Lakini ona kuna mambo katika Biblia
that you can know the will of God for your life.
ambayo yanaweza kufanya ujue mapenzi ya Mungu ndani ya maisha.
The leper said, Lord, if you're willing, you can make me clean.
Yule mwenye ukoma alisema, Bwana, kama unataka unaweza niponya.
Does anyone remember Jesus' response?
Je, kunaye mmoja ambaye anakumbuka Yesu?
What did he say? Ah, yes, I am willing. Be clean.
Ninataka.
This is what God says to you tonight.
Hivi ndivyo Mungu anavyokuambia usiku wa leo.
He is the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Our God does not change.
Yeye habadiliki.
He cannot lie.
Yeye hawezi akadanganya.
What he spoke,
Jinsi alivyoongea
he will accomplish.
ndivyo atatimiza.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is holy.
Yeye ni mtakatifu.
He is awesome.
Yeye ni wa ajabu.
He is stronger than your biggest obstacle.
Yeye ni ana nguvu kuliko kikwazo chako kikuu.
He is wiser than your biggest opponents.
Yeye ni mwerevu kuliko anayekupinga.
He is more powerful than your greatest difficulty.
Yeye ana nguvu kuliko zile tatizo zako.
He will still make a way in to part the Red Sea in your life.
Yeye atatengeneza njia hata katika bahari ya Shamu maishani mwako.
And he still is a God of miracles. If you believe that, say amen.
Na yeye ni Mungu wa miujiza. Kama unaamini, punga mkono hewani.
And I believe he has a miracle for your life tonight. If you believe that, say amen.
Na ninaamini ana muujiza juu ya maisha yako kama utaamini.
Amen.
Amen.
That Jesus said, I am willing.
Yesu alisema ninataka,
And that man was healed.
na yule mtu akampona.
And before this night is over,
Na kabla usiku wa leo uishe,
many of you will be healed.
wengi wenu mtaponywa.
And we give God the glory.
Tumpe Bwana utukufu.
But more important than just physical healing
Lakini cha muhimu sio uponyaji wa kimwili,
is a heart that needs to be healed from the bondage of sin.
ni roho ambayo inahitaji kuponywa na zile vifungo za dhambi.
Is a heart that needs to be healed so you can have peace in your mind and forgiveness in your soul.
Ni moyo ambao unahitajika kupona ili uwe na amani ndani ya moyo wako.
The second story we saw
Ile stori ya pili ambayo tumeona
was a woman that was very, very, very guilty.
ni mwanamke ambaye alikuwa na hatia sana,
But Jesus gave her a second chance.
lakini Yesu akampa nafasi ya pili.
How many people want a second chance?
Ni wangapi wanahitaji nafasi ya pili? Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili na nafasi ya tatu.
And the third chance. Because he's pursuing you tonight.
Anakufuata usiku wa leo, anakukimbiza usiku wa leo,
He's running after you tonight. He wants all of your attention tonight.
anataka umpe mtazamo wako wote usiku wa leo.
Center your heart on him,
Geuza moyo wako kumwelekea.
for he loves you so much.
Anakupenda sana.
Amen.
Amina.
There's another story in the Bible that I would like to bring forth tonight.
Kuna habari nyingine katika Biblia ambayo ningependa niwaletee usiku.
It's a quick story in Luke 15
Ni habari ya haraka katika kitabu cha Luka 15
about a man who had two sons.
kuhusu mtu ambaye alikuwa na wana wawili.
Everyone say two sons.
Kila mmoja sema wana wawili.
Now the Bible says
Biblia inasema
the younger son said to the father,
yule aliyekuwa mchanga akamwambia babake,
Father, give me the share of the property that belongs to me.
Baba, nipe kiwango cha mali ambacho kinaniangukia mimi.
See, this younger son had enough of living where he was.
Huyu mwana mchanga alikuwa ameishi maisha ya kukaa na baba.
He wanted to go out and explore life.
Alikuwa anataka kutoka nje na kuona maisha jinsi yalivyo kule nje.
He didn't want the restrictions of home and all the rules.
Hakutaka kufungiwa na kuwekewa sheria,
And even before his father died,
na hakungoja mpaka babake afe.
he was saying, Father, give me the share of what belongs to me after you die. Give it to me now.
Alisema kile kiwango kitakachoniangukia cha mali yako nipe sasa.
I know there's more to life and I want to explore it.
Najua kuna zaidi ya maisha, zaidi ninavyohitaji kwenda kujua.
So the Bible says that not many days later,
Biblia inasema na kabla ya siku nyingi,
the younger son gathered all that he had and went on a journey into a far country.
yule mwana aliyekuwa mdogo alikusanya mali yake na akaenda nje ya mbali.
And there he squandered his property with reckless living.
Na pale akatumia mali yake kwa njia isiyofaa.
See, before this, the father actually gave him what he asked for.
Unaona, kabla ya hii babake alimpa kilichomwangukia.
He actually gave him all that he had.
Alimpa chochote alichokuwa nacho chake.
And the son took all this money,
Na huyu kijana akachukua pesa hizi zote,
took all the shillings,
zile shilingi zote,
and he went partying.
na akaenda kucheza, kuishi maisha ya
He had a lot of fun with the shillings.
akaharibu pesa zake zote.
But the shillings didn't last forever.
Lakini zile shilingi hazikudumu sana.
And the Bible says, when he had spent everything,
Na Biblia inasema alipotumia chote alichokuwa nacho,
a severe famine occurred across the entire land.
kukawa na njaa sana katika nchi ile.
All of a sudden, all of the food was gone.
Ghafla tu chakula chote kikawa kimeisha.
He had no money.
Hakuwa na pesa, hakuwa na chakula, hakuwa na tumaini.
He had no food. He had no hope. And because he left his family,
Na kwa sababu alikuwa ameacha jamii yake,
he had no help.
hakuwa na msaada wowote.
He also left his family's religion,
Na hata alikuwa ameacha dini ya jamii yao, hakuwa na Mungu yeyote.
and he did not have any God. But the Bible says
Lakini Biblia inasema
he hired himself out to one of the citizens of that country.
akajipeana kwa mkaaji mmoja wa nchi ile,
And he went and he fed pigs.
na akaenda akatamani kula chakula cha nguruwe.
And he was just longing to eat what the pigs were eating.
Alikuwa akitamani kula chakula cha nguruwe.
Now in verse 17, it's a very important verse.
Katika mstari wa 17 ni wa muhimu sana,
And I pray that you would remember this verse.
na ninaomba kwamba utakumbuka mstari huu.
It says, when he came to himself,
Biblia inasema alipojirudia.
this is something we have to understand.
Hiki ni kitu ambacho tunahitaji kuelewa.
We have to understand where we are.
Tunahitaji kuelewa mahali tulipo.
We have to understand our need of God.
Tunataka tuelewe mapenzi ya Mungu.
We have to understand our dependence on the Lord.
Tunahitaji kuelewa kumtegemea Mungu.
Because the first part of the Beatitudes
Kwa sababu sehemu ya kwanza ya zile Beatitudes za Yesu,
is blessed are the poor in spirit,
heri walio maskini wa roho,
for theirs is the kingdom of heaven.
maana ufalme wa mbingu ni wao.
To be poor in spirit
Kuwa maskini katika roho
means you need the Lord.
inamaanisha unahitaji Bwana.
You can't do it on your own anymore.
Hauwezi ukafanya peke yako tena.
You want the Lord to be the leader of your life.
Unahitaji Bwana awe mwongozi wa maisha.
You want Him to be the author and finisher of your faith.
Unamhitaji awe mwanzilishi na mwisho.
That you're not spiritually self-sufficient.
Na hauhitaji kuishi bila yeye.
See, for many years,
Kwa miaka mingi
I grew up knowing about the Lord.
nilikuwa nikimjua Bwana.
I grew up praying every night.
Nilikuwa nikiomba kila usiku.
I was in the church choirs.
Nilikuwa katika kwaya ya kanisa.
But after church, I would go clubbing all night.
Baada ya kanisa ningeenda katika klabu.
My life was centered on my job.
Maisha yangu yalikuwa mengine.
I had depression and lust.
Nilikuwa nimesononeka mno.
And one day a verse changed my life.
Na siku moja huu mstari ukabadilisha maisha.
It was the verse you heard on this very stage.
Ule mstari ambao umesikia katika madhabahu haya,
It says, seek first the kingdom of God and His righteousness.
tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Seek the Lord first.
Tafuta Bwana kwanza.
This is what we need.
Hii ndio tunahitaji.
We need to seek the Lord as the priority of all of our hearts.
Tunahitaji kutafuta Mungu, naye ataweza kutimiza mahitaji.
Oh, let him be the love of your life.
Wacha yeye awe mpenzi wa maisha yako.
See, the younger son was realizing that he messed up.
Una mwana aliyekuwa mdogo alianza kuelewa.
He hired himself out to feed pigs.
Alijipeana ili kulisha nguruwe.
Now, back in that day, for the Israelite people,
Katika siku zile, katika kwa wana wa Israeli,
pigs were an unclean animal.
nguruwe zilikuwa minyama chafu,
They wouldn't even touch them
hawangeweza kuguza katika tamaduni zao.
in their culture. And so the younger son found him doing something he never thought he would ever do in a million years.
Hivyo basi yule mwana mdogo alijifanya akipata jambo ambalo hakudhania ataweza kulifanya.
Is there anyone here that you found yourself doing something you never thought you would do in a million years?
Je, kuna mmoja hapa ambaye amejipata akifanya mambo ambayo hataki kufanya?
This is exactly where the younger son found himself.
Hapa ndipo yule mwana mchanga ama mdogo alipojipata,
So far away from the principles that he grew up with.
mbali na zile taratibu alizokuwa amekuzwa nazo,
So far away from the embrace of the Father.
mbali sana na ule upendo wa baba.
And the Bible says when he came to himself,
Biblia inasema alipojirudia.
he said, how many of my father's hired servants have more than enough bread?
Je, ni wangapi katika watumishi wa baba yangu ambao wana chakula hata wanasaza, lakini mimi nafa kwa njaa?
But I'm dying here with hunger. So I'm going to rise up and go to my father.
Basi nitaamka na kurudi kwa baba yangu,
And I'm going to say, Father, I've sinned against heaven and in your sight.
na nitasema kwamba Baba, nimetenda dhambi mbele ya Mungu na mbele zako.
I'm no longer worthy to be called your son.
Mimi sistahili kuitwa mwanako tena.
And the Bible says he got up and came to his father.
Na Biblia inasema aliamka na akarudi kwa baba yake.
And this is a great verse.
Na huu ndio mstari ulio mkuu.
His father saw him
Baba yake alipomwona
while he was a far way off.
alikuwa mbali,
The father saw him.
babake akamwona.
In other words, no matter how far that younger son ran,
Kwa maneno mengine, haikujalisha ule mwana alikuwa umbali gani,
the father was always waiting for his son to come back.
yule baba alikuwa anamsubiria mwanawe arudi.
The father was always looking for his son to come back.
Yule baba alikuwa anatazamia kuona mwanawe akirudi.
He would go up to the hill and look for his son every night before bed,
Angetazama, angepanda mlimani kuangalia mwanawe kila siku.
wanting, hoping, waiting for his son to come home.
Lakini jambo moja, akitumaini, akisubiri ya kwamba mwanaye atarudi.
And the Bible says, when his father saw him,
Na Biblia inasema babake alipomuona
he felt compassion on him.
alisikia upendo,
He ran and embraced him and he kissed him.
alikimbia akamkumbatia na akambusu.
Oh, the younger son was full of all guilt and all shame.
Yule kijana mdogo alikuwa na dhambi imemzingira na mawazo.
The younger son fell on his face.
Alianguka mbele ya uso wake na akasema, Baba,
And he said, Father, I've sinned against heaven and in your sight.
nimetenda dhambi kinyume ya mbingu na mbele zako,
I'm no longer worthy to be called your son.
sistahili kuitwa mwanao tena.
But the father said, quickly,
Lakini baba akasema, amka haraka,
bring out the best robe.
tafuta mwanambuzi aliye mchanga mwema,
Put it on him.
tafuta kanzu nzuri umvalishe,
Put a ring on his fingers.
mweke pete kwenye kidole chake, valishe viatu kwenye miguu yake,
Put sandals on his feet. Bring out the fattened calf and kill it.
tafuta ndama mzuri laini ukamchinje,
Let us eat and celebrate.
wacha tukale na tusherekee,
For my son was dead,
kwa maana mwanangu alikuwa amekufa
and he is alive again.
na sasa anaishi tena, alikuwa amepotea na sasa amepatikana.
He was lost, and he has been found. And they began to celebrate. Hallelujah.
Lazima tusherekee.
This story is known as the prodigal son in the Bible.
Historia hii inajulikana kama mwana mpotevu katika Biblia.
It is a very, very precious story.
Ni story Nzuri sana.
It talks about the compassion and love of God wanting us to turn to Him.
Inaongea kuhusu upendo ambao Mungu anataka tukapate kumgeukia.
See, the younger son thought he had everything figured out.
Angalia yule mwana mdogo alidhani alikuwa na chochote kilichohitajika maishani.
He was like, I know there's a better life out there.
Alikuwa anasema, najua kuna maisha kule.
I'm sick of the rules, sick of the restrictions.
Sitaki, mimi nimechoka na sheria, nimechoka na kuwekewa vifungo.
Look, my friends are having so much fun going to the clubs.
Angalia marafiki zangu wana furaha, wanaenda kwenye vilabu, wanavuta vitu na kusherekea na pombe na wanawake kule nje.
Drugs, alcohol, women. I want to go and explore. And as the younger son went off,
Na mwana yule mdogo,
the Bible says
Biblia inasema
that he separated himself from the Father.
alijitenga na baba.
And this is what sin does.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Sin separates us from God.
Hivi ndivyo dhambi inavyofanya. Dhambi inatutenganisha na Baba.
See, it's not how many sins you've done.
Haijalishi ni dhambi ngapi umetenda.
God can forgive you for the biggest sin,
Mungu anaweza kukusamehe kwa zile dhambi kubwa,
but you need forgiveness for the smallest sin.
lakini unahitaji msamaha kwa kila dhambi, hata ile ndogo.
If we break one commandment, we're guilty of breaking the entire law of God.
Tukivunja amri moja, tumevunja sheria zote za Mungu.
And in order to go to heaven,
Na ndiposa twende mbinguni,
you would have to be perfect
lazima uwe msafi na usitende dhambi tena.
and never sin once. But see, the Bible says all of us have sinned.
Biblia inasema kwamba si wote tumetenda dhambi,
So we have a big, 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 big problem.
basi tuko na shida kubwa,
Big, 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 big problem.
shida kubwa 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 kubwa.
Ah, yes. The big problem
Shida kubwa
is that we are separated from God.
ni kwamba tumetengwa na Mungu,
But God's still waiting and looking for you tonight.
lakini Bwana anasubiri na kutungojea.
God, see, the father was always looking for his younger son to come back.
Angalia, yule baba alikuwa anatazamia yule mwana atakavyo.
And the minute that the younger son came to his senses,
Na ile dakika ama muda mwana alipojirudia,
he realized how good his father was,
alikumbuka jinsi babake alivyo mzuri,
even to his hired men.
hata kama alitamani kurudi nyumbani.
Back in that day, a day laborer would only get enough money for one day.
Wakati ule angeweza kupata hata siku za kutosha, pesa za kutosha.
But his father gave the day laborers more than enough bread for a few days.
Manake babake aliwapa wale watumishi zaidi alivyohitaji.
Oh, he was a generous father.
Babake alikuwa na moyo mkunjufu.
He was a loving father.
Alikuwa baba mwenye upendo.
Now, what that younger son deserved,
Yule mwana mdogo alichostahili
according to Leviticus,
kulingana na sheria,
was that a rebellious son could be stoned to death
huyo mwana mpotevu alistahili kupigwa mawe
by the elders of the town.
na wakuu wa mji,
But that is not what happened.
lakini sio hivyo ilivyotendeka.
The father loved the son.
Babake alimpenda mwana.
The father was waiting for the son to come back.
Babake alikuwa anamngojea mwanaye atakaporudi.
And God's waiting for us to come back.
Mungu anatungojea turudi.
And at the minute that the younger son was coming over the hill,
Na muda tu mwana alipokuwa anateremka milimani,
the Bible says that the father ran to him.
Biblia inasema babake alimkimbilia na akamkumbatia.
And he put his arms around him. He embraced him.
Alimkumbatia na akambusu.
And he kissed him. And that's a picture of the love of God.
Na hiyo ndiyo sura ya upendo wa Mungu.
No matter how far you have run away from God,
Haijalishi umekimbia Mungu zaidi ya haja,
no matter how far it seems you've even run away from your family,
haijalishi hata kiwango ambacho inaonekana umekimbia jamii yako,
there's a God that's waiting for you to come back.
kuna Mungu ambaye anakungojea urudi.
And the Bible says he ran to the Son.
Na Biblia inasema alimkimbilia mwana,
And God is running to you tonight.
na Mungu anakukimbilia usiku wa leo.
He wants to put his arms around you tonight.
Anataka kuweka mikono yako ikizunguka kubusu.
The Bible says soon as the Son come back,
Biblia inasema kwamba punde tu mwana aliporudi,
the Father didn't make him work.
babake hakumfanya afanye kazi.
Oh, the Father was happy.
Babake alifurahi.
He said, take the best robe and put it on him.
Alisema, chukua ile kanzu nzuri umvalishe.
Now, the best robe was the ceremonial robe.
Ile kanzu nzuri ilikuwa ni kanzu ya taratibu za sherehe.
One that you would only use for a president if they visit your country.
Ya wakati mmoja ilikuwa labda itumike kwa rais anapotembea nchi nje.
Maybe if your son got married.
Ama labda mtoto wako ameolewa.
But that's the only time you would ever use it.
Hiyo ndio wakati tu ingetumika.
And here the younger son is.
Na wakati mwana mpotevu
He's full of mud. He smells like pigs.
alikuwa ananuka vibaya, alikuwa ananuka kama nguruwe,
Oh, he is just filthy.
alikuwa tu mchafu,
But he realizes his need of the Father.
lakini alijua ya kwamba ninahitaji baba,
And the Father embraces him just as he is,
na baba akamkumbatia jinsi alivyokuwa,
runs to him, and puts the robe on him.
akamkimbilia na akamwekea kanzu.
Isaiah said it's a robe of righteousness.
Isaya alisema kwamba ni kanzu ya utakatifu.
When you come to God, he puts you in right standing between you and him.
Unapomkujia Mungu anakuweka mahali pazuri kati yako nawe.
It's a right standing through faith in him.
Ni mahali pa haki, pa imani kati yako na Mungu.
The righteousness that is achieved from God comes through faith.
Haki ambayo inapatikana kwa Mungu inakuja katika imani.
And the Bible says that he put a ring on his finger.
Na Biblia inasema akamwekea pete kwenye kidole chake.
That was the ring of authority.
Kulikuwa na pete ya amri.
He put sandals on his feet.
Akamweka viatu kwenye miguu yake.
See, slaves didn't wear sandals.
Maana watumwa hawakuvaa viatu,
In that day, only a son would wear sandals.
lakini nyakati zile tu mwana angevalia viatu.
As soon as that younger son came back,
Muda tu huyu mwana mdogo aliporudi,
he fully restored him. I want you to know tonight, if you will realize your need of God tonight,
halimrejesha. Nataka ujue usiku wa leo, kama utatambua kwamba unahitaji Mungu usiku wa leo, Mungu atakukimbilia, Mungu atakukumbatia,
God will run to you. God will embrace you. God will put you in right standing between you and him.
Mungu atakuweka katika msimamo mwema kati yako naye.
God will fully restore you as a son.
Mungu atakurejesha kabisa kama mwana.
His eyes are on you tonight.
Anakukimbilia usiku wa leo,
He's waiting for you to turn to him.
anakungojea umrejeshe,
And the minute that you turn to him,
na punde tu utakapomgeukia atakukimbilia wewe,
he's going to run to you. He's going to put his arms around you.
atakukumbatia
And he's going to make all things new.
na atafanya mambo yote kuwa mapya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
There's one other thing that the Father did.
Kuna jambo moja jingine ambalo baba alifanya.
He killed the fattened calf.
Aliua ndama mzuri laini.
The best calf he had.
Ule ndama aliyekuwa mzuri aliyekuwa naye akampa mwanawe.
He gave it to the son. The son that messed up.
Mwanawe alikuwa ameharibu kila kitu, alimpa kilicho chema.
He gave his best. You may have messed up many times in life,
Labda umechafua ama kuharibu mara mingi,
but I want you to know God is a good father.
lakini nataka nikuambie Mungu ni baba mwema,
And God is going to give you all of the blessings and promises of heaven.
na Bwana ataenda kukupatia baraka zote na ahadi zote za mbingu.
When you become a son, you receive the right to the promises of God.
Ukiwa mwana unapokea haki kupokea ahadi zote za Mungu.
A stranger does not have that right.
Mtu ambaye ni mgeni hana hizo haki.
But when you receive Jesus as the leader and Lord of your hearts,
Ukimpokea Yesu kama kiongozi na Bwana wa maisha yako,
you become a son and daughter of God.
unakuwa mtoto wa Mungu,
And every promise is yours in the Bible.
na kila ahadi ni yako katika Biblia.
When an animal was slaughtered back in that day,
Wakati mnyama alipoua wakati ule,
they would first pour out the blood, and it would be a sin offering.
kwanza wangemwaga damu na ingekuwa ni damu ya dhambi.
I'm telling you, there's someone that shed his blood for you.
Nataka kuambia kwamba kuna mtu ambaye amemwaga dhambi kwa ajili yako, damu kwa ajili yako.
He paid the punishment for every bad thing you've ever done in life.
Amemwaga damu kwa sababu ya kila dhambi yote ambayo umeifanya.
And he not only died,
Na akufa tu.
but I praise God, he is alive today.
Namshukuru Mungu kwa sababu anaishi siku ya leo.
If you know his name, I want you to shout his name.
Kama unajua jina lake, nataka ulitaje kwa sauti.
What is his name?
Yesu jina lake ni nani?
What is his name?
Jina lake ni nani?
What is his name?
Jina lake ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
At his name, every chain will break.
Hiyo ndiyo jina lake. Katika kutaja kwa jina lake kila pingu zitavunjika.
At his name, and faith in his name,
Katika kila imani kwa jina lake
every person will be saved.
kila mtu ataokolewa.